Kwa Waziri Kipchumba Murkomen, nimesimama hapa kwa niaba ya vitengo mbalimbali. Kwanza kabisa nimekutoka Kibwezi East ambapo hakuna msemaji ambaye ameongea maneno ya Kibwezi East. Ningependa kuanza mambo ya Kibwezi East ndio tuende yale mengine. Kwanza kabisa tunashukuru Rais kwa kupata sub county mpya kupitia juhudi za governor na serikali kuu kule Kambu. Walakini tuko naye OCPD na mahali ambaye ile mahali yako ni police post. Kambu ni police post na tuko na OCPD. Tunahitaji gazettement ya Kambu police station ndio ikuwe mara moja, ndio tuweze kuwa na Kambu police station na machinery police station, ndio OCPD akikaa pale pawe na OCS, kwa sababu tunatumia OCS moja wa kutoka Mtito Andei, na ndio endaya sub county ambayo tuko hapo. Wananchi wanataka parade na inakuwa changamoto kwa sababu ya wale officers. Jambo la pili, tuko na sub chief wawili. Bwana Murkomen, kuna matangazo ulisema yule chief ama sub chief ako na degree aweze kwenda juu kwa kuwa DO. Mimi kutoka Kibwezi tumekuja na sub chief wawili wako na degree. Saa hii ukisema wakwe DO itakuwa ni mara moja. Na katika hapo hapo kwa sub chief kuna mmoja alitoka hii shule 1989 anaitwa Senior Chief Kiima. Amestagnate kwa senior chief, chini ya assistant chief mpaka wa leo. Kama inaweza wezekana wasonge mbele, hiyo itakuwa ni mzuri. Na katika hiyo kitengo za machiefs kuna mmoja ambaye ako hapa ni senior chief, amebakisha miaka 4 aende retire. Hiyo principal chief kama inawezekana unaweza tuangazia hapa. Nimemaliza upande huo wa machifu wa kutoka kwetu. Yule DC wetu ulitupatia ana gari. Tulikuwa juzi kwa mkutano kwa ofisi yake, akapatia watu ya vitambulisho waende Ndongoni, akabaki bila gari na anataka kwenda mkutano mwingine, na DO anataka kwenda mkutano mwingine. Hiyo ni ombi. Tunaambia rais asante kwa kupata DC na tunamuomba tuweze kupata gari kwa wale maofisa ambaye alitupatia. Wale maofisa wa polisi wako hapa, nimeona DIG yako hapa leo. Tafadhali nakuomba, nimeona 65 hapa hajaipata kitu, constable, na aliajiriwa 1992. Ile kakopro ambayo inarushwa kidogo kidogo ya wale wazee wanaenda nyumbani. Sio Murkomen niwaambie huyu msukumia hao wazee, sio vizuri kwenda nyumbani ukiwa vile ulienda kiganjo miaka 40 iliyoisha, wewe namna hiyo. Hiyo mambo ya promotion mpapatie. Bwana OCS ambaye aliongea hapa, ningependa kumkosoa kidogo. Bwana Governor, mtu akipewa license ya bar na ni night club, anapaswa kuoperate na hiyo masaa. Sasa tusilalamike tena kwa nini alipewa. Na mimi nasimamia wafanyabiashara wote wa Makueni County kwa chairman Mtito Andei na governor ndio tunapeana license. Na governor tunakushukuru kwa sababu ulisema watu walipe polepole. Na basi wanalipa 1000 ya application. Walipe polepole mpaka December. Sasa polisi wataenda kushika mtu na license gani? Na analipa 1000 na anaendelea kulipa. Kwa hivyo hapo hiyo maneno yaangaliwe, kwa sababu kuna hii sheria inakuja, watu wanaenda kushikwa, unasema hana license, na license naye governor amesema unaanza polepole mpaka mwaka uishe. Kwa hivyo hiyo partnership ndio tunaomba kama wafanyabiashara tuweze kushikana pamoja, ndio tuweze kusonga na mbele. Tukua tunaongea maneno ya Makueni County yote, officers wetu ni wazuri na wanafanya kazi njema, na tunawashukuru sana kwa kazi ambayo wanafanya. Ile infrastructure ambayo kidogo kidogo iko hapa na pale, tunasema ni kitu ya kuangalia. Na kwa sababu governor wakati umeenda, ningependa tu kusema ya mwisho, hiyo sio ya chairman sasa wa soko. Mimi ndio chairman vile vile wa Maendeleo Chap Chap kule Makueni County. Na ningependa kusema moja sasa ambaye sio ya upande huo. Sisi watu wa Makueni tunapenda Mutula Kilonzo Junior. Na kuna wale tunaamini ya kwamba Ruto anaenda miaka 10 na Mutula anaenda 10. Tupewe nafasi hata sisi tuweze kusurvive. Kwa sababu tunajua ya kwamba Maanzo anakuwa mkali upande huo, lakini sisi tunakuwa ni wafuasi sugu wa Ruto na Mutula. Na tuwezi tenganishwa. Ndio ikifika 2032 Mutula na Murkomen waingie kuendesha serikali ya Kenya. Kwa hivyo hapo, hiyo tu ndio ombi nilikuwa naomba waambie rais tunampenda huku Makueni na tunapenda hiyo partnership yenu, huyu mmoja akiwa pande hii na kwa pande ile ingine, muweze kushikana mkono tuweze kusonga pamoja zote. Siko namna hiyo wazee. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Major Leonard on behalf of NCCK and other religious leaders.